Na kutokea hapo kali sana. Ukimpa mikrofoni kuhudumia watu atafanya kazi ya kupigiwa mfano. Tusiandikie mate, wino upo. Mama Getso, karibu sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mbele yenu ni mama ambaye ameokoka toka kanisa la Chwele Pefa Church chini ya Bishop Jacob Sikuku. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nataka kuwapa hadithi fupi tu kuhusu maisha yangu, mahali nilipozaliwa na mahali ambapo nimetoka na mahali ambapo Mungu amenifikisha. Bwana asifiwe. Mimi huyu Norah, naitwa Norah Mtoka. Nilizaliwa katika jamii ya umaskini. Wazazi wangu hawakuwa wanajiweza. Wazazi wangu hawakuwa na lolote. Maisha yetu yalikuwa maisha ya uchungu. Tulikuwa tukikula mara moja kwa siku, tunakula jioni peke yake. Kwa sababu tulikuwa tumepanda miwa. Breakfast yetu ilikuwa kula miwa asubuhi. Mchana tulikuwa tunakunywa uji, jioni ndio tutakula ugali ama tukule chakula. Na kile chakula sio ati wametafuta. Mamangu alikuwa akienda ujombani, yani kwa ndugu zake, akiomba kile chakula mpaka akapandikwa jina. Walipokuwa wakimuona, walikuwa wakisema ya kwamba na Nyamoyo si haketi. Wakati anakuja hivyo, anakuja kuomba. Wanaongea juu yake kabla hajafika. Lakini mama hakukata kauli kwa sababu tu ilikuwa ya shida. Nilipitia katika maisha ya shida. Kusoma kwetu tulikuwa tunasoma katika shida. Mimi kuvaa tu kiatu nilivaa kama nimefika standard 8. Na nilienda nikarokota mahindi kutoka kwa shamba la jirani, nikayausha yale mahindi, ndiposa nikaenda nikanunua rabas. Hiyo ndio mara yangu ya kwanza kuvaa kiatu. Nilipofanya mtihani wangu wa kidato wa standard 8, mzee ama mama hakuwa na pesa ya kunipeleka secondary school. Nilikaa nyumbani Januari, Februari, March. Mungu akatuma Good Samaritan ambaye alikuwa mama dada ya mama yangu, akanichukua akanipeleka shule form 1. Nilisoma shule ya mbali, lakini sikuangalia umbali ambapo nilikuwa nikienda, maana nilitaka kusoma. Huyu mama alikuwa brewery, mtu wa kutengeneza pombe. Alikuwa anatengeneza busaa auze ndio at least anilipie shule. Na wakati ule nilikuwa nikiamka kama siku ya kutengeneza hiyo busaa, naamka mapema nitengeneze kitu saa 9 usiku. Saa 11 naanza safari ya kwenda shule. Sikuwa hata na mafuta ya kujipaka, just a girl. Lakini sikuwa na mafuta. Siku moja nilijipaka robo. Miguu nilijipaka robo. Na nikavaa socks shuleni, sikuwa natoa socks maana ungeangalia miguu yangu ilikuwa imepasuka pasuka, ni kwa sababu hakuna mafuta. Lakini sikuangalia hayo, niliendelea kusoma. Nilipofika kidato cha 4, nikajaribu nikafanya mtihani kidato cha 4, school fees mama akashindwa kabisa kwa sababu alikuwa mgonjwa. Nilirudi kwetu nikakaa nyumbani, nikaenda kulipa pesa ya registration, nikarudi nyumbani. Nilirudi rehearsal day, the following day tunaanza mtihani wa kidato cha 4. Nikafanya mtihani wangu, nikapita na C plain. Sikupata mtu wa kunisaidia niende college. Baba yangu aliona ya kwamba nitafute mtu tajiri ambaye anaweza mpa mali, at least maisha yakuwe sawa. Wakajaribu mzee, unajua mzee, wazee wa kale vile walikuwa wanafanya. Anakuja na mzee mwenye ako na mali. Anaanza kucheka, anasema mami kuja. Nikaenda. Akaniambia huyu mzee anataka ukoo katika iboma. Mimi nililia machozi nikasema umebarikiwa, una wasichana wengi. Pengine watapeana mwingine lakini sio mimi. Babangu hakufurahia hilo jambo. Akaona ya kwamba nikaendelee ili nikaweze kuoleka kwa mtu tajiri. Hapo.
Sasa unajua sasa wakianza kukufanya hivyo wanakuambia chanuka, si ndio? Wanakuambia chanuka. Mahali ambapo mnasikia yenyewe nilichanuka. Nilichanuka nikaanza kutafuta watu wenye pesa. Nikatafuta watu wenye pesa lakini sikupata. Wote walikuwa wadanganyifu. Baadaye nikakuja nikaoleka na mzee ambaye alikuwa mlevi na ni maskini. Mlevi na ni maskini. Na nikaoleka na yeye. Nikajua maybe it's the will of God. Nikaoleka na huyo mzee, hakuwa na chochote. Alikuwa na kitanda na stool moja kwa nyumba. In Arendo, maisha yalikuwa ya machungu. Nilipitia hali ngumu sana. Nikapata ujauzito wa mtoto wangu wa kwanza. Nikapelekwa operation wakati wa kujifungua. Hatukuwa na bili ya kulipa hospitali. Ndugu yangu alikuja kuacha ID hospitali na nikatolewa. Ikaja hivyo tukaendelea katika hiyo maisha tena ya umaskini, hatuna mbele hatuna nyuma, yeye anaendelea katika ulevi. Lakini sikukata kauli. Nilizidi kukaa mahali pale. Nilipoendelea kukaa mahali pale na kuambia ya kwamba maisha yalizidi kuwa magumu. Nikapata ujauzito wa mtoto wa pili, tena stili nikaenda operation. Daktari akaona ya kwamba my stomach iko na shida, akanifanyia cesarean, wakanifunga. Wakati nilipokuwa katika ile dawa, sikujua vile walinifunga, lakini walinifunga. Lakini kwangu mimi najua it was the will of God. Bwana asifiwe. Nilipofungwa hivyo, nikaendelea katika maisha ya shida ile. Siku moja huyu mtoto wa second born akaja akachomwa na chai. Sikuwa na pesa, mzee wangu akaamua kwenda ujenzi. Alikuwa akienda ujenzi upande wa Webuye, kwa siku analipa shilingi 70. Na hiyo 70 akule ndani, atafuta nyumba aishi na asave kidogo alete jamii nyumbani. Wiki ilipokuwa ikiisha alikuwa anakuja na shilingi 100 ama shilingi 200. Na akifika amechoka. Na ile 100 yenye alikuja nayo tukanunua maziwa kupika chai, hiyo chai ndiyo ilichoma mtoto. Akachoma hali ya kutokufahamika. Nikaenda kwa hospitali wakaniambia nipeleke Bungoma. Lakini kwa imani nikasema hapana. Nikamwambia huyo daktari, nikamwambia imani yangu inaniambia huyu mtoto utakapomtibu atapona. Na akasema wacha nijaribu kwa sababu imani yako imesema. It was on Friday, I remember well. Kufika Jumapili nikaja kanisani, kanisa letu likiwa ndogo sana. Nilipofika kanisani nimebeba mtoto wangu. Kulikuwa na mhubiri alikuwa ametoka Kimilili. Baada ya kuhubiri kumaliza, mchungaji wangu ambaye ni Bishop Jacob akasema ya kwamba ninataka yule ambaye anaenda kulisha wageni lunchtime. Mimi kwangu niliona niko na kuku nyumbani. Ijapokuwa sina chakula lakini niko na kuku, niliinua mkono. Mchungaji akawa na wasiwasi. Karibu aniambie nisifanye, lakini akasema maybe kuna sababu. Nikafika, vile niliinua mkono nikatoka na nikaenda nyumbani. Nilipofika nyumbani nikashika, nikaweka watoto wa jirani wakakimbia wakaleta hiyo kuku wakachinja. Nikaanza kuitengeneza. Hapo ndio muujiza wangu ulianza. Mabadiliko ya maisha yangu yalianzia mahali pale. Bwana asifiwe sana. Walipokuja, nilipokuwa nikitengeneza kuku, jirani akaniuliza, mama, leo umetoka kanisani mapema, nimeona nikubariki na mchele kilo 1. Sikumwomba, lakini Bwana alikuwa amenena na yeye. Akanibariki na mchele kilo 1, akaweka juu yake mafuta ya kupika, akaleta kikapu, akaweka makaa na akakuja kwa nyumba yangu na akasema nimeona nikubariki na hizi. Nikaona God, Mungu huwa anaongea. Nilipotengeneza kile chakula, mchungaji ambaye ni Pastor Jacob Oskuku akakuja pamoja na wageni. Walipoingia, nimeweka kitanda mbele, nimeweka mtoto sijamfunika jinsi amechomeka. Wakainua mikono baada ya kukula, waliinua mikono yao juu ya mtoto na wakaomba. Walipoomba 3 days mtoto alikuwa amepona. That is the first miracle. Imani yangu ikaanza kujengeka. Akaja akaambia washirika, akasema Karani hapo nilikuwa karani wa mama, akasema karani wa mama ako na shida, tumfanyie changisho kidogo, kwa sababu kanisa ilikuwa ndogo. Wakachanga, walichanga mahindi gorogoro mbili, wakatoa sabuni nusu kipande, wakaweka shilingi 20 na wakaniletea kunibariki kwa sababu niko na shida. Walipofika kwa nyumba yangu siku ile jioni, sikuwa na sapa. Nilikuwa nimeambia msichana ambaye naishi naye, mtoto wa dada yangu, nikamwambia mama, hizi 20, nilikuwa na shilingi 10, nikamwambia enda nunua sukuma utengeneze. Mtoto akacheka na akaniambia, kwani tutakula sukuma na tulale? Nikamwambia tutakula sukuma. Nikatengeneza hiyo sukuma tukamaliza. Kitu saa 10 pale ndio tunatengeneza hiyo sukuma. Mama mchungaji akaingia amebeba kikapu. It was a miracle to me. Nilipofungua kikapu nikaona mahindi gorogoro mbili, nikaona sabuni, nikaona pesa. It was a celebration to me. Maana sikuwa na chochote. Nikaona sasa kuna mboga na nimeletewa unga. Hatukushaka hiyo mahindi yote, tulishaka kiasi kidogo sana. Na Roho wa Mungu akaniambia kesho enda soko na hii mahindi. Nikaenda soko na hiyo mahindi gorogoro mbili. Nikaenda nikatandika pale kwa lami tu nikatandika. Nilipotandika yale mahindi, what God did I cannot explain. Bwana asifiwe. Mtu alikuja na gari na kusimama mahali pale na kuniuliza, mama uko na mahindi? Nikamwambia niko na mahindi. Nataka mahindi gunia mbili. Nikatoka mbio nikaingia kwa store. Kuna watu wako na mastore hapa Joel. Nikaenda nikachukua hiyo mahindi gunia mbili, nikamwambia mwenye store niko na kuletea pesa saa hizi. Nikaenda nikauza hiyo mahindi, nikamletea pesa zake. Nilienda na korokoro mbili, nirudi kwa nyumba na shilingi 500. That was a big miracle to me. Hapo hapo mtumishi wa Mungu, Mungu akanena pamoja na yeye, akuja nifundishe neno la Mungu jinsi ya kutoa. Na nilipozingatia wapendwa, nimeona miujiza. Nimeona mambo makubwa. Nimeona mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyatenda. Bwana asifiwe sana. Kuanzia kwa hizo shilingi 500, Bwana akaanza kuniinua. Bwana akaanza kuniinua, akaniinua. Hapo ningali naishi, kumbuka ningali naishi na mlevi. Mume wangu ni mlevi, sitamwacha. Licha ya mateso nilisimama pamoja na yeye nikimwombea. But there is one day. Bwana asifiwe. Huyu Mungu ni wa miujiza. Huyu Mungu ni wa ajabu. Huyu Mungu anatenda. Kwa nini niseme hivyo? Nilipofika mahali nikaomba, nikalia. Nikilia machozi, nikasikia sauti ikiniambia, surrender the burden to me. Nikaachilia mzigo wa mume wangu mikononi mwa Bwana. Nilikuwa nimekonda, watu wakiniangalia wanafikiria anaenda, kumbe anakuja. Nilikuwa nimekonda, sikuwa na shape namba 11 yani. Ukienda unafikiria unafanya nini? Unarudi. Watu wakaanza kuniita hivyo. Yaani watu walikuwa wamenidharau. Nilikuwa nimedharauliwa, singeweza kuongea kitu mbele ya watu. Baada ya kusurrender the burden ya mzee wangu mikononi mwa Bwana, Mungu alitenda muujiza maishani mwake. Bwana aliweza kumuokoa. Ninaposema hivi, nina mume wangu tunashiriki naye hapa kanisani, ameokoka, anaendelea kupiga vita ya kwenda mbinguni. Yeye ameokoka saizi. Nashukuru Bwana kwa sababu ametenda. Licha ya kumwokoa mume wangu, hataniacha vile. Ameendelea kubadilisha maisha yangu. Amebadilisha kazi ya mikono yangu. Niliposikia neno la Mungu nikazingatia na nikatenda jinsi linavyosema. Bwana ametenda. Amenitoa kwa mahindi korokoro mbili, ameniweka kwa store. Amenitoa mahali ambapo singeweza kujitoa. Bwana amenitoa mahali pale. Bwana ametenda mambo makuu maishani mwangu. Bwana ametenda mambo ya ajabu. Ninaposema hivi nasikia machozi katika macho zangu, ni kwa sababu Bwana ametenda. Bwana ametenda. Aliniinua kutoka kwa korokoro mbili akaniweka kwa store. Na kufika kwa store haikujalisha tena. Akaona kuishi katika nyumba za wenyewe ni shida, akanipa plot. Ninaposema hivi, nimenunua plot, nimejenga, niko kwangu.
Kusomesha watoto. Lakini msichana wangu wa kwanza saizi ako college na naweza kulipa school fees yake yote. Kijana mwenye anamfuata huyo mdogo ako form 4 saizi, na Mungu amenisaidia, amesoma pasipokuwa na shida. Tulikuwa tunakaa njaa kwetu, lakini Mungu amejenga store kwa nyumba yangu. Sikuwa hata na nguo ya kuvaa wapendwa, sikuwa na nguo. Vile mnaelewa mama, tunaenda semina. Tulipokuwa tukienda semina ya kwanza niliomba nguo. Niliomba nguo nikienda semina, na wakati wa kuoga, wacha niwaambie chenye nilikuwa nafanya. Nilikuwa naamka mapema nioke wengine kabla hawajaamka, maana hata sina suruali ya ndani. Chupi nilikuwa nimefunga, ya unafunga. Sasa utafanyaje ndio oke mbele ya watu? Hakuna. Lakini saa hizi nikihesabu hata zinaweza pita 50. Niko nazo. Saa hizi watu kama 10, watu 10 wakiingia kwa bafu kuoga, mimi niko kati yao. Maana mimi pia ya ndani iko sawa. Lakini wakati ule niliamkanga mapema, nasema na huyu mama anaamkanga mapema kuoga nini? Sikuwa na za ndani. Ilikuwa aibu kubwa sana. Lakini nashukuru Mungu, naweza badilisha. Naweza vaa asubuhi nikarudi saa 7 nikavaa ingine, nikarudi jioni nikavaa ingine. Ni kwa sababu Bwana ametenda. Sikukuwa na chochote mimi. Sikukuwa na mavazi mimi, lakini naweza badilisha mavazi. Mume wangu huyu alikuwa anavaa longi zingine zinafika hapa. Yaani zinafika hapa. Ni kwa sababu hakuwa na pesa kununua longi nzuri. Lakini saizi anaweza nunua longi nzuri. Ni kwa sababu Bwana ametuinua. Bwana ametuinua. Bwana ametubariki. Unapozingatia neno la Mungu na kutenda jinsi linavyokuagiza, hakika utabarikiwa. Jinsi inavyosema ya kwamba unaposikia na kutii na kunyenyekea na kutenda jinsi inavyokuagiza, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa kikapu cha kukandia unga, utabarikiwa ujana hata uzao wa tumbo lako. Bwana atakutoa chini na akinilipia mali. Lakini ukiwa mtenda dhambi utatuta na kuridhia wale wanaomcha Mungu. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana. Najua ya kwamba mahali uliko unasikia ushuhuda huu. Huu ushuhuda umekuwa ushuhuda ambao unanitia machozi ninapokuwa nikiimba, ninapokuwa nikihubiri, nakumbuka mahali Bwana alinitoa. Bwana alinitoa shimoni, alinitoa mahali pa kuharibifu na ameniweka mahali. Nashukuru Bwana kwa sababu kwa saizi kuna kitu ambacho naweza kujivunia. Kuna kitu ambacho naweza kuambia Bwana hakika asante. Nina kitu cha kuambia Bwana unastahili. Ni kwa sababu alinitoa kwa pea moja. Siku moja nilikuwa mgonjwa sana. Nilipokuwa naenda hospitali pale Kanduyi, nikashuka kwa gari. Vijana boda boda wakaanza kuimba kwa sababu nilikuwa nimekonda sana sana. Wakaanza kuimba ukimwi mbaya, ukimwi mbaya. Na nikawageuka nikawaangalia nikiwa tuna mzee wangu. Na imagine nilipofika Bungoma wakapima hawakupata ugonjwa. Nikaenda Webuye wakanipima hawakupata ugonjwa. Nikaambia Mungu maneno mawili. You either take me or you heal me. Niliambia Mungu hivyo, nimechoka. Unichukue ama uniponye. Baada ya kusema tu hivyo, the miracle happened. Nilitoka Webuye kama nimepona. Nilitoka Webuye kama nimepona. Sikuweza kutibiwa, lakini hayo maneno mawili Bwana alitenda jambo moja. Kwa hivyo nampenda Bwana ni kwa sababu amekuwa mwaminifu. Ninampenda Bwana ni kwa sababu ameniinua. Najua ya kwamba mahali ambapo uko chini sana, uko na mwanaume mlevi ambaye unaona ya kwamba hautaishi na yeye, na kutia moyo ya kwamba Bwana anabadilisha, ya kwamba Bwana anaokoa. Ni kwa sababu aliweza kuokoa mume wangu na hata wako pia ataokoka. Mahali uliko najua kwamba hauna chochote, najua kwamba Mungu wa mbinguni anainua walio wake. Licha tu kaweze kutii neno la Mungu na kuzingatia na kutenda jinsi inavyokuagiza, Bwana atakuinua. Bwana atakubariki. Bwana atabadilisha maisha yako. Maisha yako yatakuwa ya sifa. Maisha yako yatakuwa ya ushuhuda. Mpaka wa leo siku hizi.
Ushuhuda. Lakini niliambia Mungu acha watu watoe ushuhuda wangu. Dakika nimeona watu wakitoa ushuhuda. Unaona mzee anasimama anasema, yaani mama ukiwa kama Mama Norah, najua kwamba utaenda mbele. Ni kwa sababu anajua penye nilitoka na penye nimefika.
Pengine tu ukweli wa mambo ni kwamba baba yuko hapa, machozi yanamlengalenga pale ambapo Mungu amemtoa ni mbali. Tunajifunza mambo mengi sana kutokana na ushuhuda huu. Alipokuwa ameketi pale anamsikiza mke wake akitoa ushuhuda, machozi yanamlengalenga. Na ni ya baraka mno kupata mke ambaye anaweza kukuelewa kwa hali na mali. Napenda kwamba wake ambao wako hapa na wale watu wote ambao wanatutazama wanahudhuria ibada hii kupitia runinga yetu ya Magharibi, katika ibada ya Magharibi Gospel, katika kitengo cha My Story My Testimony. Personally nimeguswa pakubwa kabisa. Baba huyu anasema kwamba alikuwa na stool moja, kitanda kimoja. Yaani najaribu kupiga picha ya hiyo nyumba. Napenda kusema kwamba sijui baba ana yapi ya kusema kwa fupi tu. Kwa kifupi mno.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi sina mengi ya kusema, ingawaje mke wangu amesema yote yenye ilitendeka, na kulingana na hayo ni kulingana na maisha ile mimi nililelewa ndani. Unajua, ukiwa na watoto ukiwalelea kwa maisha ya pombe, watakuwa kwa maisha ya pombe. Sasa kwa maisha yenye nililelewa ndani ilikuwa maisha ya pombe na vituko na kila kitu. Sasa huyu mke wangu bila alinipata katika hiyo hali ya kwamba mimi nililelewa katika hiyo maisha ya pombe. Hata mimi nilikuwa natengeneza chang'aa na kunauza na naenda shule. Sababu kwa boma yetu sisi baba alikuwa mlevi na alikuwa akituma pombe, tunaenda tunamletea, anakunywa, anatupatia hapo ingine. Sasa tukazoea hiyo maisha. Sasa kuongea yenye ameongea kweli, amenitoa mbali. Mimi nilikuwa mbaya sana, hata anajua tu mimi kweli nilikuwa mbaya, na singeweza kusimama mbele ya watu niongee kama vile naongea hivi. Nilikuwa natenda vitu ya ajabu tu. Hata kuna huyu pastor anajua tu vile nilikuwa na behave. Hata siku moja nikamuuliza, kuna haja ya kuokoka kweli? Mimi sioni haja ya kuokoka, wacha nikae tu maisha yangu na nikuwe hivyo. Sasa tumepitia katika maisha ya ugumu, ya shida, lakini Mungu ametuokoa na ameendelea kuniinua. Kwa hayo mbarikiwe.
Napenda niwape nafasi ya kukumbatiana tu hadi Jumapili ijayo. Kutoka kwangu ni Brother Moses Matete, ukipenda Uncle Mose. Imekuwa ni ibada katika kanisa la Pefa maeneo ya Chwele chini ya baba yetu Askofu. Tunamaliza na ushuhuda huu wa mama yetu na baba yetu. Yaani kwa kweli there is nothing the Lord cannot do. Napenda kwamba Mungu wa amani awakirimu amani. Naomba kwamba neema zake Mungu ziwatoshe nyie na wema na fadhili.
Pigia Bwana vigelegele. Ndiyo, ndiyo, ndiyo Bwana, tunakurudishia sifa zako Bwana. Ndiyo, ndiyo, ndiyo Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana.
Baba Askofu.